Sheria ya private sale inasema kwamba unatakiwa utoe notice kwa muuzaji, utangaze pia kwenye magazeti. Utaratibu wake ni kama unavyoona serikali ni kubid, yani huendi una bid, yani wanatangaza bei yao ya mwisho kwamba this is our amount, isishuke hapa.
Yaani umesikia hapo? Utangaze kwenye gazeti la serikali.
Yes.
Unajua maana yake? Ili kwamba community iwe informed.
Iweze kujua.
Sijui umenielewa? Ili kwamba yule anayepanga awe prepared.
Yes. Yes.
Sijui umenielewa?
Yes.
Hakuna the immediate intensive ya action kwa mtu ambaye yuko ndani ya nyumba, ukaja tu kumwambia ondoka bana, mimi nishauza nyumba. Haipo hiyo.
Labda nikwambie kitu, naomba na mimi unisikilize basi.
Na kwa utaratibu, ngoja nikwambie. Nakusikiliza, okay fine.
Nimekwambiaje? Gazeti unalolisema limetangazwa magazeti mawili tofauti kuanzia mwezi wa 7 tarehe 19. Sasa mheshimiwa, sisi kwamba mtu sasa sisi kwamba tumnunulie mtu gazeti, hii haihusiki.
Hayo ndio mambo ambayo kwa serikali hii hapana. Yani sikiliza, tuna uzoefu, wote wanajua hawa. Nyumba ya benki ikiuza wanapita na mic yao, halo halo, nyumba fulani itauzwa siku fulani na nini. Unajua ile, unajua ni kwa nini? Ili kwamba watu wawe aware.
Naomba naomba.
Sijui umenielewa.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Hizo kopi basi tupate na sisi.
Nimewapa kopi.
Unasikia bana?
Labda nikwambie kitu kimoja.
Ngoja.
Tusizungumze sasa kwa sababu mimi ni mnunuzi, siwezi kutoa haya maelezo yote. Nikwambie kitu kimoja tu mheshimiwa.
Lakini kitu ambacho kinachofanyika, mimi nikueleze, sikukatazi kuuza kitu ambacho you legally.
Mimi nimenunua mheshimiwa.
Ndio nakueleza.
Labda nimeibiwa na benki tuseme hivyo.
Sikukatazi. Ninachosema procedure hazikuwa sahihi.
Sisi tulivyopewa dokumenti zote.
Yaani kwa maana ya kwamba disturbance hii ya hao watu wanaopata ambao mimi am in public interest. Sijui umenielewa?
Of course, na ndio maana nimekubali kuzungumza na wewe.
Kwanza unielewe. Nimeingia kwa sababu am in public interest. Na hawa watu ndio waliotuchagua sisi.
Yes.
Mimi ni kiongozi wa serikali, mimi ni mheshimiwa.
Najua hilo.
Sijui umenielewa?
Ndio maana nimekubali kuzungumza na wewe.
Sasa kwa sababu hiyo I'm in public interest, na kwamba niko kwenye public interest, siwezi kuona kama kiongozi wa serikali watu wanafanya fujo au wanaanza kutaka kuplani kufanya ugomvi, alafu mimi nikapita, nitakuwa sijatendea haki katiba yangu na sijatendea haki mamlaka yangu na sijatendea haki hata chama changu kilichoniteua mimi kuwa mgombea na kuchaguliwa.
Yeah.
Kwa maana hiyo sasa nipate hiyo scenario. Scenario hiyo ni kwamba, ngoja nikwambie mwanasheria, wewe ni mwanasheria, lakini nchi inaendeshwa kwa taratibu.
Ndo
Taratibu zetu ni hizo. Hii amani unaiona iliyoko Tanzania ni kwa sababu watu wanaendeshwa kwa taratibu. Yaani hizi taratibu zikivunjika, amani hauitoiona. Na hii Kariakoo kwa mfano, Kariakoo ni community ya watu mbalimbali. Watu wengine hapa akili zao wanazijua wenyewe. Mtu anaweza katoka tu hapa na kisu, amechanganyikiwa, hela amekopa benki, alafu unamfungia duka, akaja kuchoma kisu. Sasa what is the next? Kwa hiyo sisi tunachokisema ni kwamba pangelikuwa sasa, sijui umeelewa, na ile public awareness. Yaani public ikajua kwamba bana kuna nyumba inauzwa. Sasa wewe umepanga bana, hebu jiandae. Nyumba inauzwa, imetangazwa. Kama kwenye mtu mwenye pingamizi aweke pingamizi, kwa sababu kuna mapingamizi hayo pia. Yeye huyu mwenye nyumba anaweza akauziwa na benki, lakini pakawa na watu wana mapingamizi kwa sababu wameinvest on him. Sijui umeelewa? Sasa hiyo unaijua mwanasheria. Kwa kilichofanyika hapa is like slogan ya kufanya ana crossing, yani ni ujanja fulani. Yani wewe unaenda mahakamani kumbe hukumu imeshahukumiwa. Yani wewe ukifika tu pale hukumu imesomwa jana na watu fulani. Kwa hiyo hiyo kitu ni kitu ambacho kwa kweli sisi tunachokisema utaratibu huu.
Nadhani haujawa kwenye
Ndio maana sasa hawa watu wote unawaona wanashindwa kukuelewa kwa sababu hawakujui, haujaingia nao mkataba, hamna mtu amekuintroduce, hata huyo mtu wa benki hawamjui, hakuna matangazo yaliyobandikwa, hakuna nini. Hata ukiangalia hawa minada mikubwa sana, serikali inauza kila siku mali za watu, lakini watu wanatangaza, hata kuna maredio mnaona kwenye TV kwamba jamani kuna vitu fulani vinauzwa, sijui umeelewa.
Mheshimiwa, labda nikwambie kitu kimoja.
Sasa mimi niseme kitu kimoja.
Mheshimiwa, nikwambie na mimi kitu kimoja. Kwamba mimi kwanza maswali yote unayoniuliza unionea kwa sababu nimekwambia kitu kimoja.
Wewe si ndio nimekuona?
Mimi
Yaani ningemuona yule aliyokutuma ningemuuliza.
yupo
Lakini ndio nimekuona.
anaandika majina huko.
Ndio nimekuona.
Yupo. Labda nikwambie tu kitu kimoja.
Lakini anachokifanya
Hii nchi inaongozwa na kama ulivyosema, na kwanza tunamshukuru Rais kwamba Kariakoo sasa hivi unaweza ukaja ukafanya hivi vitu na bado ukawa na amani.
na sheria na utaratibu, ni Watanzania wanaamini serikali iliyopo na ndio maana wana utulivu.
Hiyo. Yeah, na ndio maana yes.
Sijui umeelewa?
Hiyo nakubaliana kabisa.
Watanzania wameikubali serikali iliyopo, wamemkubali rais wao, wamekubali uongozi uliopo, wanajua ni uongozi unaotetea wanyonge.
Yeah.
Ndio maana unawaona wako kimya. Yaani wanaamini hilo. Umeelewa?
Hiyo ni kweli.
Na sisi ambao tuko representative
Hata mimi naamini hicho kitu. Ndio maana kama unavyosema, nachokushauri mheshimiwa ni kitu kimoja.
kuna
Samahani, naomba unisikilize kidogo. Nachokushauri ni kitu kimoja kwamba mimi
nani hivi ofisi kituo cha polisi Msimbazi wanajua hili zoezi.
wanajua na Yaani labda nikwambie, unamwona yule jamaa yule ni mtu wa benki ametuma.
Watumishi wao wako wapi? Wawakilishi wa polisi wako wapi?
Mwakilishi
Walinzi ngoja nikueleze, ngoja nisikilize mwanasheria.
Naomba nikuulize kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja.
Mwanasheria, nakuomba nisikilize. Kuna local authority government. Umenielewa? Tanzania inaongozwa kwa utaratibu wa mamlaka. Kuna central government, kuna local government authority, ndio maana kuna mtendaji kata, ndio maana kuna mtendaji wa mtaa, ndio maana kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ndio maana kuna mheshimiwa diwani, ndio maana kuna mbunge, ndio maana kuna rais. Huwezi ukaskip watu wote hao na unafanya jambo kubwa kama hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko wapi?
amesema hatambui, amesema hajui.
Ngoja nisikilize basi. Mtendaji kata yuko wapi? Mtendaji wa mtaa huu wa Masasi yuko wapi? Sasa hatuwezi kwenda kihuni kiasi hicho. Sijui umenielewa? Haiwezekani. Hii zoezi mimi nasema hata kama ukinirekodi na kunitoa, ninasema kama kuna mtu yuko behind, lakini ninasema kwa sababu tu niko kwenye interest ya watu.
Boss, kwenye hilo sisi wamiliki ambao tumenunua sisi tuko tayari kuondoka ukisema kwamba haujafuata utaratibu. Sisi tutarudi kwa benki, tutawauliza mmetukabidhi jengo na tumewalipa hela, unaona?
Mimi nimekwambia. Ndio. Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri ile hela tumelipa kwenye account safe, account ya BOT.
Wafate utaratibu, wafate utaratibu.
Mheshimiwa diwani ametuambia hivi, hatujafuata utaratibu.
Ndio.
Kwa hiyo ulichoenda kunikabidhi leo sio cha utaratibu.
Complete 100%. Waachie watu wafanye uhuru wao wa kufanya biashara, waje watu kisheria, wapate taarifa, ndio mfanye haya mambo. Haiwezekani. Hakuna polisi, hakuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hakuna mtendaji kata, hakuna askari polisi. Wote zoezi gani linafanya? Sasa wewe, hebu wananchi, subirini, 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 subirini.
Lakini pia nikwambie kitu kimoja. Mimi labda niondoke kwa sababu mimi yule pale unamuona ndo ananikabidhi mimi.
Subirini kidogo. Subirini.
Kwa hiyo basi nina contract.
Anakukabidhi kwa mazingira yapi? Contract unayo lakini ukuwafahamisha.
Na hiyo contract inatambulika kiserikali, kisheria.
Hivi mnanielewa lakini nilivyoongea? Je, mnanielewa?
Tumekuelewa, tumekuelewa, tumekuelewa sana.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, baada ya wakili aliyekuwa anasimamia mgogoro wa makabidhiano wa jengo hili la Step Entertainment, baada ya kukutana na wafanyabiashara ambao wameweka biashara zao katika frame za jengo hili, wamekaa na kukubaliana mambo kadhaa, na mpaka kufikia hapa wamefikia muafaka na kwamba kila mfanyabiashara anatakiwa kusaini hapa na kufuata utaratibu ambao utamwezesha yeye kuendelea na biashara yake katika frame yake.